Asanteni, makofi. Sasa kwa kuwa
Haki za wafanyakazi, maslahi na kadhalika. Na naamini kama nilivyosikia mada ambazo zitazungumzwa hapa ni mada muhimu sana. Naamini tutazijadili kwa bidii, ikiwa ni pamoja na kupitia maandalizi yetu ya bajeti ambayo sasa hivi tunajua bajeti yetu itasomwa tarehe 9 mwezi wa 5. Kwa hiyo tungependa sana tusikie na nyie mnasema nini. Kwanza ni wajibu wetu kuwashirikisha, na tungefurahi kwa sababu wengi mnatoka wengine vyuo vya ualimu na kadhalika, yale mtakayozungumza yatatusaidia sana. Kwa hiyo na mimi ningependa sana baadaye nisikie katika mjadala wenu wote mmezungumzia mambo gani. Yako mambo makubwa mawili yako mbele yetu katika wizara hii sasa hivi. Ningependa tu kuzungumza kidogo kwa uchache ili niweze kuwapa fursa ya kuendelea na kikao. Cha kwanza kabisa, tuna miradi mingi ambayo inaendelea na tunashukuru sana uongozi wa rais wetu kwamba tumepata fedha za miradi mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya elimu, vyuo vya VETA na kadhalika. Kuna ujenzi mkubwa unaendelea hapa nchini. Baadhi ya miradi hii tuna wajibu wa kuikamilisha ifikapo mwisho wa mwezi Juni. Kwa hiyo ningependa kuhimiza na nyie wote katika mjadala wenu tuangalie namna ya kuhakikisha kwamba tunaharakisha na kumaliza miradi hii, tusije tukawa sisi ndio tutakuwa tunabaki nyuma. Ziko sekta chache ambazo zilinufaika na zile fedha za IMF trilioni 1.3, lakini masharti yake ndio hivyo kwamba miradi lazima ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo ningeomba wote katika majadiliano mliangalie na hilo, pale ambapo tunahisi tunahitaji kuongeza kasi, tusaidiane kuongeza kasi, lakini miradi yote ambayo iko katika wizara hii tuiangalie, na tuna miradi mingi ya miundombinu ya kuleta ubora mashuleni, kwa sababu huu ni uwekezaji katika elimu na tungetaka tukamilishe kwa wakati ili kuweza kutoa fursa kwa watu wote. Kumbukeni, elimu ni uwekezaji wa vizazi na vizazi. Ukiwekeza kwenye elimu vizuri leo, unawekeza kwenye maendeleo ya nchi yetu kizazi kimoja hadi kingine hadi kingine hadi kingine. Na uwekezaji mzuri kwenye elimu unahakikisha ubora wa elimu sasa na vizazi vijavyo. Na tukikosea sasa hivi, huko mbele makosa yatakuwa yanaendelea. Na nchi zote duniani ukiangalia vizuri, tofauti yake kubwa iko katika uwezo wao kielimu, sayansi na teknolojia. Nchi zinapishana kwa mapato, kigezo kikubwa sio rasilimali, sio dhahabu, sio mafuta. Ziko nchi zina mafuta, iko nchi wala ina mafuta, ina export crude oil, ina import refined oil. Teknolojia hakuna, elimu haijakaa vizuri. Ziko nchi zina madini mbalimbali tajiri, lakini kazi yao ni kupigana vita kila siku. Lakini ziko nchi nyingine ambazo hazina rasilimali kabisa, zimewekeza kwenye elimu, Kwenye jangwa wameotesha matunda wanauza Ulaya sasa hivi. Na ziko nyingine of course na rasilimali kwa kutumia elimu, kwa kutumia sayansi na teknolojia wameenda mbali sana. Kuna nchi nyingine chache raia ni wachache kuliko wageni walioko kwenye nchi zao, lakini wanajua kutumia fursa ya elimu hata na watu wengine kwa ajili ya kuendeleza nchi zao. Kwa hiyo miradi hii yote tulionayo kwenye wizara tuiangalie vizuri, itusaidie. Ni uwekezaji sensitive sana. Kwa hiyo la kwanza hilo, hata tunapoangalia bajeti tuangalie ili tuwe na spidi nzuri. La pili ni ubora wa elimu. Hili limezungumzwa na ni maelekezo ya rais wetu. Alilianzisha hili. Aliapishwa tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka jana. Tarehe 22 akahutubia bunge. Jambo kubwa alilolizungumza sana ni kuhusu elimu na umuhimu wa kupitia tena mitaala yetu, kuhakikisha kwamba elimu tunaitoa inamwandaa mtu kwa mazingira yetu pale alipo, mahitaji ya nchi yetu, na kwa ajili ya utandawazi kuweza kumudu kuendesha maisha. Amerudia mara kadhaa, nadhani mara nyingine akiapisha pale Ikulu Dar es Salaam alizungumza tena umuhimu wa elimu. Alikuwa anapitia kila wizara, kwenye wizara ya elimu ni hilo mageuzi, kuleta ubora, na ubora maana yake ni kukidhi matakwa na mahitaji. Amerudia mara kadhaa, tumemsikia akiongea na vyombo vya habari mara kadhaa, na anatarajia sisi tuonyeshe njia ya kuleta mageuzi makubwa kwenye elimu hapa nchini. Kwa vyovyote vile, hiki ndio kipaumbele. Sisi wote kazi yetu kubwa, tutafanya majukumu yetu ya kawaida, lakini jicho letu lisije likaondoka kwenye mageuzi, na ni muhimu sana. Moja linalozungumzwa sana ni vijana, watoto wetu wanapomaliza shule waajirike, waajiriwe, waweze kujiajiri, kutafuta maisha. Hili kila mtu analizungumza, kila mtu analizungumza kwamba mbona wanamaliza lakini nafasi za kazi, fursa zinakuwa ngumu. Mbona fursa zetu za kiuchumi tunaziona baadhi ya watu, ukiangalia Kiswahili, wanaofundisha Kiswahili huko nje, wanaosaidia kudabu kwenye zile sinema, wengi unakuta si wa Tanzania na nchi hii ni ya Kiswahili. Kimetokea nini katika mfumo wetu? Tunashindwa kuchukua hata fursa ambayo tumepewa, ni urithi wetu wa Kiswahili. Unakuta wengine wanafanya. Kwa la kwanza hilo nazungumza kuajirika, kujiajiri. Hata mageuzi ya kilimo atahitaji sana vijana wao wameandaliwa vizuri kwenye elimu zetu, wakienda watasaidia kusukuma mbele viwanda na kadhalika. Hilo tunalizungumza na kila mtu analizungumza bungeni, kila mtu anazungumza elimu yetu iweze kusaidia vijana wetu, iwaandae vizuri kuajiriwa, kuajirika. Linazungumzwa sana. Lakini jingine ambalo halizungumzwi sana ni kwamba tukiandaa vizuri kwa kupitia elimu yetu, tukaandaa wataalamu wetu, wananchi watapata huduma iliyo bora zaidi. Tunataka tukifundisha madaktari wetu tuwafundishe vizuri, tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapoenda kutibiwa wanatibiwa vizuri. Kwa hiyo tunapozungumza si swala tu la mtu asome ili aajiriwe aajirike. Tunazungumza vile vile ili wale tunaoandaa watoe huduma iliyo bora kwa Tanzania, kujenga uwezo wa kutoa huduma nzuri. Na huku kuna changamoto karibia kila sekta. Ngoja nianze na afya. Tunaangalia na tutaangalia na lazima tuangalie, tunafundishaje madaktari wetu, ubora tunaopa ni ule ule, viwango ndivyo vinavyotakiwa kimataifa. Ukiangalia nchi nyingine, ili uwe daktari unahitaji kuwa na nini? Tunazungumza, angalia Canada, angalia Uingereza. Kwa nini sisi tuwe tofauti? Tunahitaji tukimwandaa daktari wetu akamilike. Tunadhani darasa linahitaji kuwa na wanafunzi wangapi ili mwanafunzi huyu aweze kuandaliwa vizuri kuja kuhudumia Watanzania kwa vyuo vyetu vikuu? Maana tunazungumza sana ubora, tunaanzia chini. Leo naanzia juu. Nilizungumza na mtaalamu mmoja akaniambia wakati anasomea udaktari yeye walikuwa ni wachache, wakimfanyia upasuaji mgonjwa wanakuwa 7, 8, wanakuwa wanaangalia wote, wanafuatilia nini kinachoendelea. Sasa hivi wengine wanakuwa nyuma, hawamuoni mgonjwa, wanaanza kuchezea simu. Alafu tunataka akitoka pale aende akamfanyia upasuaji Mtanzania. Kwa hiyo huduma hii Tanzania anastahili, tunaanzaje kuiandaa kuanzia huko vyuo vikuu, kwenye afya kwa mfano. Juzi hapa baraza la Medical Council of Tanzania ilianzisha kwamba watu wakimaliza internship tunataka tuwafanyie mtihani tuangalie matokeo yake yalikuwa si mazuri. Lazima tujiulize kwa nini si mazuri. Kuna watu wanataka tu, ni muhimu watu wafaulu, na mimi nataka kila mtu afaulu. Afaulu hajaandaliwa vizuri, alafu tunampeleka akamfanyia mtu upasuaji na kuwaje. Na visa viwili personal. Mtu mmoja ameugua, ametibiwa kwa muda mrefu sana na maumivu makali sana. Anauliza maumivu ya nini? Anasema ni kawaida. Hii ni kawaida kabisa. Kakatwa kidole, maumivu makali. Anauliza, asema ni kawaida, muda mrefu. Hata akasema nenda India. Kafika India, the first operation, maumivu hamna. Anaambiwa ilikuwa ni makosa. Huduma hizi zinatokana na mfumo wetu wa elimu. Tunawaandaaje wataalamu wetu? Rafiki yangu mmoja sasa hivi tunamchangia kwenda India kutibiwa. Alikuwa na kansa. Baadaye anaanza kuambia tunahisi hii sio, ulikuwa unatibiwa sio, tunamchangia kumpeleka India kutibiwa. Kwa hiyo tunataka mfumo wetu uandae vijana waajiriwe, waajirike, wapate kazi. Hilo muhimu. Lakini la pili, tuandae wataalamu watakaotoa huduma nzuri kwa Watanzania. Kwenye hilo hatutaki mzaha wala hatutabembelezana. Tunataka maandalizi mazuri. Mengine watu wataumia hatua tutakazochukua. Sio lazima tuandae madaktari wengi alafu hawana kazi, lakini idadi tunaowafundisha, walimu wanaowafundisha, ukiangalia ile ratio, ukiangalia dunia nzima mambo yanakwendaje. We don't want mass production of low quality people. Maumivu, tutachukua maamuzi na mimi nitashirikiana na Wizara ya Afya, tutashikana nao bega kwa bega. Nimetoa mfano huu afya, tutashikamana nao bega kwa bega. Ukiwa daktari, kosa lako mauti ya mwenzako. Hatujakuandaa vizuri, vifo vinaongezeka mahospitali. Ni elimu na tunachofanya, hatutotaka kukimbilia expansion bila kudeepen quality wakati huo. Kwa huo ni mfano mmoja kwenye elimu, na kila mtu hapa atakuwa na mfano, na uhakika wengi watakuwa na mfano. Mimi najua nilikuwa na mgonjwa, tumekaa naye hospitali muda mrefu sana, hatujui nini kinamsumbua. Akapita kijana mmoja, nakumbuka daktari akasema, nahisi najua nini, lakini ngoja kalete daktari mzungu. Daktari mzungu akaja akauliza maswali matatu tu, akatuambia tatizo ni hili. Kwa tunavyo train madaktari wetu, lazima tu empower doctors, namna ya kutrain. Tusikimbilie kwenye mass output, tukimbilie kwenye quality output. Hela tunazotumia kupeleka watu nje kutibiwa ni nyingi, na wizara hii kwa sababu tunasimamia training kuanzia chini mpaka vyuo vikuu, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tuna improve quality, na hilo hatutachekeana na mtu, tutalifanya. Hebu tuende kwenye sekta yetu ya elimu, na nitaenda elimu ya juu, na hili nalisema, najua wengi watachukia. Hata elimu ya juu inaporomoka, inaporomoka. Tunataka tuweze kuwa na idadi ya Watanzania wengi wanaofundishwa elimu ya juu, tuweze kweli kulingana na watu wengine. Ni kweli tunahitaji kuexpand. Tatizo, tusikimbilie kuexpand bila kuangalia ubora. Na ukianza kuharibu hapa juu, walimu wengi wanafundishwa vyuo vikuu, wanakuja kufundisha vyuo vya elimu, tunaofundisha vyuo vya elimu wanakuja kufundisha msingi. Kwa nini kuna
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wajumbe ambao wamepata uhalali kwa mujibu wa taratibu mbalimbali za kupata uwakilishi katika maeneo mbalimbali ya wizara katika kuishauri wizara na serikali kwa ujumla wake, na kimsingi imetokana na makubaliano ya pamoja kati ya wadau watatu ambao ni menejimenti ya wizara, Sayansi na Teknolojia, Chama cha Walimu Tanzania CWT na Chama cha Wafanyakazi Serikali Kuu na Afya kwa maana ya TUGHE. Kwa pamoja ni wadau wanaotakiwa kuhakikisha kwamba utekelezaji sahihi wa dira, dhima, majukumu ya Wizara ya Elimu, Sisi kwa upande wa management tunajitahidi kila inapowezekana kufanya mikutano ya baraza kulingana na taratibu tulizowekeana. Aidha, kila inapowezekana tunakutana na wafanyakazi ili kujadili masuala ya kiutawala, kiutumishi na kupongezana kwa mambo mazuri yanayotokea, lakini ikiwa vile vile na kuhakikisha kwamba kuna taratibu za mawasiliano pale ambapo mfanyakazi kwa wakati wowote ule angependa mawazo yake yafikiwe na kuweza kutiliwa maanani na management. Aidha, wajumbe wanapata nafasi ya kuwezeshwa mada kutoka kwa taasisi na wadau mbalimbali na kufanya majadiliano kuhusu mada mbalimbali. Kwa mfano, katika kikao hiki, Mheshimiwa Waziri, patakuwa na ufahamu juu ya haki na wajibu wa mtumishi kuhusu uchangiaji wa mafao yatokanayo na mfuko wa afya hifadhi, taratibu za uundaaji wa bajeti ya serikali kwa maana ya wizara, utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 21/22, utekelezaji wa masuala ya utawala wa maendeleo ya utumishi kwa wizara na vile vile huduma za kifedha zitolewazo na mabenki, na kwa safari hii ni benki ya NMB watakuwa wawezeshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu kama tunavyofahamu, tarehe 23 Agosti itakuwa ni siku ya sensa na imeshakuwa rasmi na nembo imezinduliwa, na kauli mbiu ya mkutano huu